Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara tatu. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jada Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Mtazamaji, kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment pia. Mwaka huu kulijitokeza hitilafu katika baadhi ya nchi za Kiarabu na Kiislamu kuhusu sikukuu ya Idi Fitri, lakini inaelekea kuwa tutakuwa na hitilafu katika kuainisha sikukuu ya Idi Adha. Inatazamiwa kuwa nchi za Kiislamu zitafikiana kuhusu sikukuu ya Idi Adha ya mwaka huu wa mwaka 43 Hijiria Kamaria. Kanali ya Al Jazeera imeripoti kuwa nchi za Kiarabu kama vile Saudia, Misri, Morocco na Jordan zimetangaza kuwa zitaanza kuitafuta hilali ya Dhulhijja tarehe 29 Juni kwa kutumia teleskopu maalum wakati wa magharibi. Kwa msingi huo, inatarajiwa kuwa nchi hizo zitatangaza Alhamisi Juni 30 kuwa ni tarehe mosi Dhulhijja. Hata hivyo, baadhi ya nchi kama vile Qatar na Kuwait zimetangaza kuwa zitaanza kuitafuta hilali ya Dhulhijja tarehe 28 Juni kwa sababu zilianza Dhulqada mapema kwa siku moja. Hivyo nchi hizo bila shaka zitatangaza tarehe 29 Juni kuwa siku ya mwisho ya Dhulqada na kuanza Dhulhijja Juni 30. Kwa hivyo yamkini baadhi ya nchi zitatangaza Idi Adha itasadifiana na Julai 9 na zingine Julai 10. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa kuwa na mabadiliko ya sikukuu hii. Hivyo waumini wa dini ya Kiislamu wakae kwa makini na kuweza kusikiliza vyombo vya habari ili kuweza kujua ni nini hasa kinaendelea katika sikukuu hii, ili kujua na ni siku gani na ni tarehe ngapi, kwa sababu tunaona baadhi ya nchi zipo zilizoanza mapema na zipo zilizochelewa mapema. Kwa hiyo ipo hivyo, ndugu Muislamu. Kwa hiyo cha msingi kinachotakiwa wewe ni kufuatilia na kujua kalenda ya Kiislamu ikoje na inasemaje na ni mwaka gani na ni tarehe ngapi na ni mwezi wa ngapi. Langu jina mimi ni Hudi Hudi. Usiache kushare, kulike pamoja na kucomment pia, ili tuweze kwenda sambamba zaidi na uendelee kuwa mwanafamilia wetu.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara tatu. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jada Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.